Namungo nao wanacheza kombe la shirikisho kesho Jumatano, nao wanacheza dhidi ya El Hilal Obeid. Hiyo mechi unaizungumzia vipi? Ukiangalia mechi ya kwanza walifanya vizuri na tumeona wameweza kupambana na walikuwa wamecheza kwenye kiwango kizuri. Je, mwendelezo utakuwa ni mzuri kwao kwenye game yao ya kesho?
Sudani mara nyingi wanakuwaga na wachezaji wazuri sana, hasa kiufundi. Wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakakaa na mpira, wengi wanaweza wakakufungua, wengi wanaweza wakafunga magoli. Na moja ya sifa nyingine wachezaji wa Sudani ni stamina, nikimaanisha kwamba wanaweza kudumu kwa dakika 90 na wakacheza kwa intensity ile ile. Kwa hiyo ni mtihani mwingine kwa Namungo, watajiandaa vipi? Sasa hivi confidence yao ipo juu. Hasa pia kuna kocha mwingine mpya Hemed Morocco. Kwa hiyo kutokana na confidence yao ya sasa hivi, sawa kwenye ligi sio kwamba wanaongoza ligi, lakini tofauti ya matokeo alivyokuwa TL na Hemedi ni matokeo tofauti. Na hata kwenye kombe la shirikisho mechi zao ya kwanza wamefanya vizuri. Kwa wachezaji watakuwa wanaitamani hiyo mechi. Ila ndivyo ilivyo kawaida, kadri unavyozidi kusogea juu ndio ugumu wa mechi unavyoongezeka. Kwa ni maandalizi ya timu jinsi walivyojiandaa katika sehemu zote nne, kiakili, kinguvu, kimwili na kiufundi.
Tukirudi katika ligi kuu yetu ya VPL, unaizungumziaje ligi kwa ujumla?
Moja, timu zimepungua kutoka 20 mpaka 18. Kwa hiyo na mbaya zaidi kwa timu zingine ni kwamba msimu uliopita timu 4 zilikuwa zinashuka moja kwa moja kutoka kwenye 20. Na msimu huu pia hivyo hivyo ni timu 4 zinashuka moja kwa moja. Mbili zile 14 na 13 wanacheza playoff. Kwa hiyo ugumu utaongezeka kwa sababu watu wanajua ni timu 4 zinashuka moja kwa moja. Na huku chini kuna timu hali yao sio nzuri. Juu Azam kidogo amenidisappoint. Walianza ligi vizuri, nilikuwa natarajia labda wangeendelea vile vile, lakini inaonekana ni kama vile wataigawa ligi sasa. Baadaye itakuwa ligi ya Simba na Yanga, Yanga na Simba, kwamba nani ambaye wale ndo watakaoshindania taji, kwa sababu kama Simba anashinda mechi zake ambazo anazo mkononi, gepu lake na Yanga zinakuwa ni pointi 2 tu, na bado hajamalizana mechi moja ya dabi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ligi itavyozidi kuwa ngumu. Yanga wamekuwa tofauti na msimu uliopita. Msimu huu wamekuwa bora sana, hawajapoteza mechi. Kwa hiyo hiyo inakuambia hadithi yote, hawajapoteza mechi yoyote na wamezidi kuimarisha. Saido amekuja, anazidi kuwapa ile X factor nyingine. Safu yao ya ulinzi imekuwa bora sana, Lamine na Bakari wanazuia vizuri, na ndio maana wapo kileleni. Hawapo kileleni kwa bahati mbaya, wapo ni kwa sababu kikosi chao kiko imara sana. Kwa hiyo wamewauliza swali Simba, ambao Simba itabidi waje na majibu. Simba sasa hivi wako under pressure. Msimu uliopita wakati Simba pia bado wako kwenye majukumu ya Champions League walikuwa na viporo. Na imagine walikuwa na viporo lakini bado wako kileleni. Msimu huu wana viporo, hawapo kileleni. Kwa hiyo ni pressure nyingine, wanajua kabisa wakidondosha pointi wataanza kufikiria Yanga watadondosha pointi wapi. Kwa hiyo unaona Yanga wanaenda ugenini wanavuna pointi, nyumbani wanavuna pointi. Kwa huo ni mtihani mwingine kwa Simba. Kwa na ni afya kwa mashabiki wa soka, ni afya kupata timu ambazo zina compete katika kuwania taji. Ingekuwa mbaya sana mtu mmoja yuko kule afu wengine wako huko chini. Kwa hiyo ligi inakuwa mvuto unapotea. Kwa mvuto unakuwa mzuri hapo. Hasa pia ukizingatia na Azam walipo. Azam badala ya kumwangalia Simba na Yanga wako wapi, sasa hivi Azam watakuwa wanamwangalia KMC yuko wapi. Ruvu Shooting ambayo Charles Boniface Mkwasa anafanya kazi nzuri sana ndani ya Ruvu. Sikutarajia Ruvu angekuwa bora kiasi hiki. KMC wanafanya usajili mzuri sana. Nao wanafanya vizuri, wanacheza vizuri sana timu yao. Kwa unaona Namungo nafikiri watarudi, watakuwa pale. Polisi Tanzania, JKT, sijao wote wanaleta upinzani. Kagera na Mtibwa na disappoint. Coast naelewa kwa Coast kumpoteza golikipa, kupoteza ule uti wao wote wa mgongo, lazima watastruggle. Sudi Dondola kaondoka, Bakari Mwamnyeto, Ame kaondoka, Ilianga Magoli ameondoka. Anajitahidi Juma Mgunda, lakini nawaangalia KMC, nawaangalia Ruvu. Ni timu ambazo zinaweza zikawa zinamwangalia hivi Azam na kusema Azam tunakuja katika hiyo nafasi yako. Kwa hiyo labda inaweza ikamwamsha pia Azam na kuona sio tu anawafikiria Simba na Yanga, inabidi pia mfikirie KMC, Ruvu Shooting, na hapo ndio anafanya ligi iwe nzuri zaidi.